Mtazamaji wa QTV Tanzania, karibu. Hii ni Q Exclusive ambayo inakujia hapa hapa ndani ya QTV Tanzania. Kama utakuwa hauja subscribe katika YouTube channel yetu, huu ndio muda wako wa kusubscribe ili usio unapitwa na matukio mengi ambayo yanaendelea katika YouTube channel hii. Sasa leo kwenye Q Exclusive ninaye moja kati ya washabiki maarufu na wakubwa kutokea klabu ya Azam Sports Club. Hapa nazungumzia matajiri wa Chamazi. Huyu sio mwingine ni bosi mchezaji. Bosi mchezaji, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Kama kawa.
Kama Azam kabisa.
Mbona kinyonge?
No, sipo kinyonge. Unajua I'm a boss. So lazima niwe kibosi. Siwezi kuwa namba mbamba, siwezi kuwa kama akina mashabiki wa vilabu vingine. Lazima niwepo kwa kibosi smart hivyo yani.
Sasa hebu angalia kamera alafu wasalimie wachezaji pamoja na mashabiki wa Azam kwa sababu leo tunajua kuna mtifuano. Wasalimie kwanza alafu tutaendelea.
Yo, mambo vipi? Azam FC, timu bora, bidhaa bora. Nakubali. Karibu sana. Yes.
E bana, bosi mchezaji, kwanza poleni kwanza kwa sababu tumepata taarifa za mshtuko kidogo. Azam wameweza kutimua kocha wote wawili, nikiwa namzungumzia kocha mkuu pamoja na msaidizi wake. Hii wewe kwako hii taarifa ulivyoipokea, uliipokea katika situation gani?
Nimeipokea kwa majonzi kutokana na kwamba kocha alikuwa ni rafiki yangu, kocha alikuwa ni mtu pisi sana. Lakini ukweli kwamba matokeo hayakuwa yakiridhisha kulingana na usajili ukubwa wa Azam, hatuwezi kuruhusu kusare hadi friend match. Kwa hiyo kwa namna usajili tuliokuwa nao, basi imebidi tu kwamba amebadilishiwa majukumu, so ataendelea kuwepo, kabadilishiwa tu majukumu hivyo.
Lakini unasema kusare wakati kwenye ligi kuu mechi yenu ya kwanza mliweza kushinda 2-1. Mechi ya pili na Geita Gold mlitoka 1-1. Mlikuwa mnataka matokeo aina gani au nyinyi mlifocus sana kwenye mechi za friend match?
No, hata sare kwa namna ya kikosi na usajili tuliokuwa nao, wachezaji tuliokuwa nao, standard ya wachezaji walikuwepo, hatukupaswa kabisa kupata sare dhidi ya Geita, tena tupo nyumbani. Kwa hiyo nayo ilituumiza kisaikolojia, tukawa na subira, so tunakuja kupata tena sare nyingine hata kama tuko away, lakini Taifa Jang'ombe hawezi kupata sare na sisi kwa namna yoyote. Kwa hiyo tukaona kwamba naona wamekaa wakasema wakae wakubaliane, lakini haikuwa vizuri kwetu, imetuathiri sana kisaikolojia. Azam sisi wa kupata sare na timu yoyote hapa Tanzania.
Pengine labda wewe kama mshabiki wa mpira na mshabiki wa timu ya Azam. Azam ni moja pia kati ya timu ambayo imeweza kufanya usajili mkubwa na wa bei mbaya, tunaweza tukasema hivyo. Wewe unafikiri wewe kama shabiki unahisi klabu ya Azam imekosea wapi mpaka imeona kuchukua maamuzi magumu katika bado kabisa ligi ndo bado mbichi kabisa? Na unafikiri nyie mlikosea wapi?
Kwanza wewe mwenyewe umeshazungumzia kwamba Azam tumesajili kwa gharama kubwa sana. Usajili wa Azam si tumetumia kuvunja mkataba. Hakuna mchezaji ambaye tumemfuata akiwa anafanya kazi go down, akiwa anafanya kazi hotelini, hapana. Wachezaji wote wamechukuliwa wakiwa na mikataba yao mikubwa, kwa hiyo imetumiwa kuvunjwa, wakaja kutumikia katika nini? Katika kikosi chetu, kutumikia katika timu yetu pale Chamazi Complex. Kwa hiyo naomba utambue kwamba sisi sio kusale na timu yoyote ile. Sare hata tupate sare na Yanga lazima ituathiri kisaikolojia, kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao, quality na standards za wachezaji tuliokuwa nao, sisi sio kusale hata na Yanga. Yanga ni wakufa. Afe goli 2 goli 3, basi ndo nafasi yetu itaridhika kwamba zitaendana, yani matokeo tunataka matokeo yanaendana na usajili tuliosajili msimu huu.